Zoe tafsiri yake ni eternal life, spiritual life. Zoe ni maisha ya kiroho. Mtu anaweza kuwa hai kimwili lakini kiroho amekufa. Sio mtu wa ibada, sio mtu wa maombi, sio mtu anapenda kutoa sadaka, ni mpagani, kiroho amekufa. But eternal life kutoka kwenye tafsiri ya neno zoe, maana yake ni uzima usio na ukomo. Eternity ni umilele kwa Kiswahili. Kwa ni uzima wa milele. Hii imeandikwa katika Yohana mlango wa 14 mstari wa 16. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 16, maandiko yanasema hivi: nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele, ni Roho Mtakatifu. Warumi 10:10, Biblia inasema Warumi 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima. Ile neno uzima pale kwa Kigiriki utakuta limeandikwa zoe, kisha wawe nao tele. Hallelujah. Kwa hiyo Yesu alikuja kuimpart, kuvuvia watu umilele ndani yao. Bwana apewe sifa.